Shalom, shalom. Kwa nini usijipongeze na kuendelea kutuma kwa ajili ya kumalizia kazi iliyosalia, wewe ambaye umeguswa na kazi njema kabisa ya ukombozi ambao utakwenda kufanyika mahali hapa? Kama unavyoona hapo tayari wameshamalizia. Unaona pale lile tundu pale kumebakia bati wanasema 5. Kwa maana nyingine ni kwamba baada ya pale kazi inahamia chini. Unaona chini ni sakafu kweupe kabisa, hakuna, na hii unaona ni kubwa sana. Hakuna kitu chini, manake watu wataanza kusali na vumbi. Unaweza ukaona eh? Tuende tusogee pale, unaweza ukaona. Unaona? Kama unavyoona Mungu ni mwema. Japo zimekwenda pesa nyingi sana za watu ambao Mungu amewagusa kutoa. Hongera sana timu ya Nabii wa Ishara Tanzania. Hongera sana mnaoipenda madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania, kwa sababu mmetuma sadaka. Wengine siwajui kabisa, ni watoto wapya kabisa nisiowajua. Kwa kweli mkabarikiwa, kama Biblia inavyosema, yeyote anayeshiriki kumkaribisha nabii apate, Mungu anasema atampa neema na baraka za huyo nabii, manake atapata baraka za kinabii. Sasa kwa wewe unanifahamu, nafikiri unajua kwamba nipangapo jambo ama nisemapo jambo Mungu hutimiza. Manake ndivyo watakavyorisi waliotoa sadaka zao katika madhabahu hii. Hakuna kitu watapanga alafu hakitafanyika. Kwa sababu ya sadaka yao nimeitamkia matamko mazito wakati ninakwenda usiku kabisa nikiwabariki watu wote ambao wametoa. Kwa kweli kama Mungu alivyoahidi, Mungu wangu alinituma, yeyote anayemkaribisha nabii na kumpa kitu fulani, anasema ingawa maji kama nabii, basi atalipwa hivyo hivyo katika baraka ya huyo nabii. Mungu awabariki sana. Jengo letu limeshaezekwa karibu lote, yani asilimia 90 kama na 9 tayari. Maana yake sehemu iliyo feli ambapo ndio wanakwenda kufuata ni pale kale pale wanakwenda kufuata wamalizie saizi, kama unavyoona. Kama unavyoona jengo ndio hili, na vijana nao wanafunga umeme huko juu kuhakikisha kwamba kutakuwa na taa za kutosha. Kazi ya Mungu mahala hapa ifanyike kama inavyostahili. Kama nyumbani kwetu, nyumbani kwangu mimi ni kuzuri, siwezi kumwacha kazi ya Mungu iwe katika hali mbaya. Wakati jumba langu nitakuja kuliacha, alafu nitakwenda kuripoti kwa Mungu huyo ambaye nimemnyima kumtolea ili kumjengea. Nitajibu nini mbele za Mungu ikiwa sikutoa na nilihimizwa kutoa ili watu wakamwabudu Mungu? Ikiwa umehimizwa kutoa na ukutoa, hivi ukipigika na umaskini na kufufukara na kufilisika, na ulikuwa unapata majibu ya wazi ya kwamba njia ya kubarikiwa ndio hii imefunguliwa na ukutoa, utakuja laumu kwamba mimi kwa nini nimefilisika? Hali yako ikiwa ngumu, utakuja laumu kwa nini umekuwa na hali ngumu wakati nafasi umepewa na maandiko umepewa. Kitabu cha Hagai 1 ukisoma mstari wa 4 mpaka wa 9, sura ya kwanza Hagai mstari wa 4 mpaka wa 9 inazungumza Mungu, watu wanavyopigika kwa sababu ya kuziacha nyumba za Mungu ziko katika hali mbaya, wakiwa wao wanaangalia majumba yao ya thamani. Ole wao, kwa sababu Mungu amesema na ndiye aliyetuumba, na hata waacha salama watu ambao ni wachoyo katika kujenga kazi ya Mungu. Mimi duniani maadamu nimeletwa, nimeamua kujitoa kwenye kazi ya Mungu. Ndio maana nimekuwa wa kwanza kuwekeza milioni 7 hapa. Sio 7, mpaka sasa imefika zaidi ya 7, karibu 8, sijui 9. Yaani kwa kweli Mungu anipe watu ambao wanajua kumtumikia Mungu kama mimi mwenyewe nilivyo. Na nashukuru kwa timu ya Nabii wa Ishara Tanzania, watu ambao Mungu amewaunganisha na mimi moja kwa moja. Na nashukuru kwa ajili ya wale ambao hivi sasa wapo kwenye ile grupu lakini wametuma sadaka zao. Watu wametuma, kila mtu, kuna mtu ametuma mpaka 100,000 na simjui. Anasema baba, hiyo ni sadaka, nimeona tangazo imenigusa sana. Lakini kuna watu wametuma sadaka zao ndogo ndogo ambazo si ndogo kwa Mungu, ni kubwa sana kwa Mungu. Tunaziona ndogo sisi kwa sababu ya gharama kubwa inayotakiwa hapa, lakini kwa Mungu ni kubwa, maana ndicho alichonacho mtu. Ametuma watu mpaka 10,000, 20,000. Wewe Unashindwa kufanya hivyo kwa sababu gani? Jengo hili ambalo litaingiza watu zaidi ya 300 mpaka 500. Hebu fikiria watu watakao kuwepo hapa, baraka yake itakavyokuwa kubwa. Hebu niwaombee watu wanaokwenda kutoa tena hapa kwa ajili ya kusakafia hapa. Mnaweza kuona hapa vumbi hili. Kuna watu wanakwenda kutoa, wala sina shaka. Mimi wanasema hivi hivi, ni lazima watu watatoa. Mungu amejisazia watu wake waaminifu katika kizazi hiki kilicho kigumu na uchoyo. Ana watu wake amejisazia, watatoa baada ya hii. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu wa manabii uliwatuma kina Eliya, kina Musa, uliwatuma kina Daniel. Ndiyo nikuitaye mahali hapa kwenye uchumi, biashara za mtu huyu zote ambaye anakwenda kutoa sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo, tembelea biashara yake, kamshangaze, kamfanyie maajabu ya kushangaza, kamtembelee ofisini kwake, muinue. Mwaka unaokuja uwe ni mwaka wa kupanda kwake cheo, na acha biashara yake ikapate kuboom kwa kiasi kikubwa sana. Mwaka unaokuja ikapate kuonekana na kusikika, kazi yake ikapate kuwa katika viwango vya kushangaza. Na tabiri kwa jina la Yesu, kama neno lako linavyosema, watakuita nawe utaitika, hakuna jambo litashindikana kwao. Watakao kwenda kuchangia sadaka hii kwa jina la Yesu Kristo wakutana nawe Mungu katika viwango vikubwa vya baraka ambavyo hawajawahi. Kwa maana Bwana wa majeshi unawekeza ndani ya, unawabariki watu ndani ya sadaka zao, kama jinsi ambavyo umefanya kwa Ibrahimu, umefanya kwa Kornelio, umefanya kwa mwanamke wa Sarepta, umefanya kwa wengi ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi yako, hukuwaacha. Ndivyo hutakwenda kumwacha mwanamume huyu na mwanamke huyu, kijana huyu wa kike na huyu wa kiume wanaokwenda kuchangia. Nimeshawabariki kwa jina la Yesu, hakuna mchawi atakayevunja baraka hizi. Na bariki huyu ambaye anadaiwa, anayekwenda kutoa sadaka yake ya kuchangia hapa kwa jina la Yesu Kristo. Huyu ambaye ana madeni huyu, kwa jina la Yesu Kristo, yalaaniwe madeni yote, yapate kusameheka, yapate kufutika, apate kuwa huru kwa jina la Yesu. Na hii ndio hiyo connection yake ya kwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Asante Mungu, maana hayatadondoka haya, lazima yanakwenda kutimiza makusudi yake. Nimetamka, naam, nimenena, naam, nimetabiri, naam, inakwenda kuzaa matunda katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe. Neno la Bwana limeshatoka kwa ajili yako. Changia, twende pamoja katika kuimaliza kazi hii. Barikiwa sana. Ni Lango la Baraka, Dar es Salaam, makao makuu ambako itakuwa huku sasa kwa ajili ya kwenda kumuinua Mungu sasa katika viwango vingine, na wewe ukiwa mmoja wapo. Barikiwe sana wewe ambao unakwenda kuchangia. Barikiwe ambao ulikuwa pamoja nami pia hewani, ukiwemo Apostle Sia Godwin, Sia Edwin, rafiki yangu mtumishi wa Mungu pale Mombasa, ambaye ulinikaribisha kwa upendo kabisa. Naamini kabisa siku moja utakuja tembelea mahali hapa ambapo unapaona ukiwa mbali. Maana yake ulimkaribisha nabii kwa furaha, ukamkarimu sana. Sitaacha kukukaribisha mahala huku. Wewe ni mmoja wa watu ambao utatumika siku fulani huku kwa sababu ulipanda mbegu yako njema. Ndio faida ya kwenda kujiunganisha na kupanda kwa watu, husauliki. Kwa hiyo Bwana Mungu akubariki sana. Sia Godwin, msalimie sana mama, mwambie na wasalimia wote na wote ambao mko hewani, mbarikiwe wote sana kwa jina la Yesu. Tuko pamoja mpaka wakati mwingine. Ni mtumishi wako Nabii wa Ishara Tanzania. Amen.